Bwana mtazamaji, wakati Simba ikiendelea kushusha vyuma, leo Simba imeshusha chuma kingine kutokea pale nchini Nigeria. Nigeria pale kuna wachezaji wengi sana wa soka ambao wamefanya vizuri sana. Kama unakumbuka, unamkumbuka vyema JJ Okocha, lakini Baba Yaro, kina Babangida wakitokea huko. Ni ufundi mkabaji ambaye amekuja kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mapema leo hii. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imethibitisha kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji Augustine Okejepha mwenye umri wa miaka 20, raia wa Nigeria kutoka klabu ya Rivers United kwa mkataba wa miaka 3 utakaombakisha klabuni hapo mpaka Juni 2027. Okejepha mwenye umri wa miaka 20 ndiye mchezaji bora MVP wa msimu wa ligi kuu ya Nigeria 2023 2024. Sasa Simba baada ya kumchukua MVP kutoka pale nchini Ivory Coast, na hivi sasa leo hiyo ameshusha MVP mwingine. Huyu ni namba 6 ya hatari kabisa, mwamba ana uwezo mkubwa sana wa kukaba. Sasa baada ya Dar es Salaam Young Africans kutamba sana na Khalid Aucho ambaye anaonekana umri wake tayari umeshakwenda lijojo, Simba wao wamemshusha kiungo ambaye inasemekana kwamba Aucho atakwenda jina lake linakwenda kuzimwa kabisa kabisa, taa yake inakwenda kusinzia baada ya Simba leo hii kumshusha kiungo mwenye uwezo mkubwa kabisa katika eneo la katikati mwa uwanja. Ni moja ya kiungo ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kukaba, lakini ana uwezo mkubwa pia wa kuweza kuanzisha mashambulizi. Okejepha mwamba ana rasta fulani hivi, uwezo mkubwa, lakini pia na kukumbusha kwamba mchezaji huyu ambaye ametambulishwa na Simba leo hii ni MVP kutokea pale nchini Nigeria. Ukiangalia mbali, licha pia ya MVP ni mchezaji mwenye umri mdogo, na Simba ndio maana wamempa mkataba mrefu, mkataba wa miaka 3, ambapo akiwa na umri wa miaka 20 mpaka mkataba wake utakapotamatika atakuwa na miaka 23. Kwa hiyo Simba wanaendeleza kusajili vijana mabarobaro ambao wanakwenda kuitengeneza Simba mpya. Simba ameondoka Clatous Chama, ameondoka Jean Raphael Bocco. Watu wengi wanasema kwamba Simba ina wachezaji wengi sana wazee. Kwa hiyo Simba wameweza sasa kumsajili mchezaji huyu kutokea pale nchini Nigeria na umri wake ni mdogo kwelikweli. Sasa baada ya usajili huu wa timu ya Simba kuweza kumsajili mwamba huu kutokea pale nchini na Nigeria, na tumeona wadau wengi sana wakaweza kuzungumza kuhusiana na usajili huu wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameufanya siku ya leo hii. Mwamba huyu na nusu anaitwa Okejepha. Sasa wadau wengi wakawa comment sana katika peji ya Simba, wameweza kuivamia peji ya Simba kuweza comment, lakini huyu anaitwa Hans Rafael 14 anasema namba 6 ya Boru, akionyesha alama ya fire. Lakini wana Simba naombeni laki zenu tu baada ya kuona jina la mchezaji huyo. Lakini Abdulrazaki Hamza anasema what's a love from Simba fans, kama bado hujafollow please follow Instagram ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo anasema kwa sajili hizi inabidi Simba tusajili na waganga hata watano tu kwa ajili ya kuwa kinga wachezaji wetu wasilogwe na wale wastaafu wa mchongo. Hatari sana. Mo umebarikiwa kuliko matajiri wote duniani, na katika jina la Mungu Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Lakini huyu anasema Simba nguvu moja. Lakini mwingine anasema kila anaye like akapate followers sawa sawa. Lakini wadau wengi sana wameweza kucomment. Lakini Kelly Mastori anasema wana Simba tukampe 10K ndani ya lisaa limoja tu mchezaji wetu, akionyesha alama ya moto kuonyesha kwamba usajili huu ameukubali sana mwanadada huyu Kelly Mastori. Na mtazamaji, endelea kufuatilia YouTube channel kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, lakini pia usisahau kusubscribe ili kupata notification ya taarifa mbalimbali. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania, boy from TKY. Enjoy kwa habari.